Tazameni ile sehemu wanaoishi Waisraeli, mtazame na dola zilizozunguka pale pambizoni, Syria, wa Lebanon na Urdun na Masri. Lau wale viongozi watafungua ile mipaka, wale vijana wetu wende wakateme mate tu kwa Israeli, wataghariki kwa mate wale. Lakini pamoja na hayo, washuhudia hivi watu wanavyouawa na wanawake wanavyokufa na watoto wanavyozama na wanavyoangukiwa na majumba, lakini wallahi la yuharikuna sakina. Hawa viongozi hawatingishi lolote, hawana ghera, hawana dini, hawana hata huo Uarabu. Manake Waarabu sifa zao ni watu wa nakwa, ni watu wenye ushujaa, lakini leo waona ndugu zao wanavyokufa. Na haya maneno siwaambii ndugu zangu shaab, kama ni watu na vijana katika dola zote hizi wako tayari hata saa hii kwenda, lakini nazungumzia hao viongozi ni wamoja, nazungumzia viongozi wao. Hata ilikuwa wasiende wao, ilikuwa wafungue mipaka tu wao na wakae wale tende zao na majuisi yao wapigwe na maAC, wafungue mipaka tu waangalie kama kutafika jioni ile nchi haimaliziki. Lakini wallahi wamewaacha, wamewaacha.
Sahihi, Waislamu kwa hakika ulimwengu mzima wana huzuni mkubwa zaidi kwa ajili ya vita vinavyoendelea Palestina. Na hili ni jambo ambalo hakuna Muislamu yote ambaye ana imani kisha jambo hili halijamgusa. Kwa sababu Mtume anasema Muislamu na Muislamu mwenzake ni kama mwili mmoja, kiasi cha kuwa Muislamu mwenzake akipatwa na msiba na balaa, basi yeye pia ile balaa inamfanya paka ahisi ule uchungu wake. Kama vile katika mwili kiungo kimoja kikipata jeraha ama maumivu, basi viungo vingine pia vinahisi yale maumivu. Hivyo ndio vile Waislamu sasa tunahisi, na huu ndio ukweli. Na jambo hili ndugu zangu Waislamu, haifai kufanya liwe la kuwa mtu anaona kuwa yeye ndo anahisi zaidi uchungu na maumivu kuliko mwenzake. Itakuwa si sawa, kwa sababu Allah peke yake ndiye anajua ya kuwa ni nani ambaye kwa hakika ni mkweli kwa kule kuhisi uchungu na yale mateso wanayopitia ndugu zetu wa Palestina. Lakini kwa uhakika kila Muislamu mwenye imani hawezi akafurahishwa na jambo hilo, hakuna kabisa. Hiyo ni nukta ambayo iko wazi kabisa. Naam. Sasa jambo ambalo nimekusudia kulisema ni hivi. Kuna baadhi ya ndugu zetu ambao ni maduati, wengine wanahutubu, wengine ni maustadhi, wengine ni walimu, wengine wanajiita kuwa ni wanaharakati, majina ambayo hata katika Uislamu hayana maana, ama eti ni mufakirun. Sasa unapata wamechukua nafasi hii ya kuwa vita hivyo vinafanyika, kuona kuwa sasa ni nafasi nzuri ya kuanza kuwalaumu na kuwashtumu viongozi wa nchi za Kiarabu, ya kuwa hawafai, hawana maana, angalia wasaidii ndugu zao, wamejikalia tu kwenye air condition na kila matende zao. Sasa yote haya yamesababishwa na nini? Na hii ni kwa sababu ya kuwa kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wana fikra za kikhawariji lakini wanajificha. Lakini hizi ni fikra za kikhawariji. Fikra za kikhawariji manake ni fikra za kutusi viongozi wa Kiislamu na kutia aibu hao viongozi na kuwaongea kwa ubaya ili kuharibia sifa, ndio watu waone kuwa hawana maana. Lakini pia kuwahamasisha vijana na kuwatia nini moto ili wafanyaji wachukie viongozi wao na hata wachukie viongozi wa Kiislamu, na mwishowe hata ikiwezekana waweze kundua. Hizi fikra za ambazo sisi tunapinga fikra hizi kwa nguvu zote. Ndugu zangu Waislamu, asikieni. Jambo lolote la Kiislamu huwa Muislamu ameambiwa alifanye, lakini kwa kadri ya uwezo wake. Na hii ni aya ambayo ni asli katika misingi za dini. Allah anasema fataqullaha mastata'tum, na Allah anasema la yukallifullahu nafsan illa usaha, na Mtume anasema ya kuwa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, nikiamrisha jambo lifanyeni hili jambo kwa kadri ya uwezo wenu. Na kisha unapata kuwa Mtume anasema kuwa mara minkum munkaran falyughayyiruhu bi, lakini in istata'a, fa illa yastati fa bilisanihi, pia kama hawezi fa illa yastati fa qalbi. Kisha Mtume akasema wadhalika adhafu iman. Haya ni mambo yanayojulikana na kila Muislamu.
Sasa watu wengi wanajua ya kuwa vita ambavyo vinaendelea Palestine, Mayahudi wanasaidiwa na Amerika na Uingereza na zile dola kubwa kubwa. Ni jambo ambalo wengi wanaofuatilia habari wanajua mambo haya. Vinginevyo wale Mayahudi peke yake hawangeweza kudhubutu kufanya yanayofanya hivyo bila kujali, lakini wanajua kuwa wanategemea hao wenye nguvu zaidi kuliko watu wengi katika ulimwengu. Hasa ikiwa ni hivyo, ina maana kuwa nchi nyingi za Kiislamu hazina uwezo kwa sasa wa kupigana na hizo nchi ambazo tumezitaja, ambazo ndio zinapea kichwa ngumu Mayahudi kufanya haya mauaji wanayofanya bila kujali. Sasa ni makosa kulaumu mwenye hana uwezo kwa kuwa lazima angefanya kitu ambacho hana uwezo kukifanya. Hiyo ni sawa na hapa Kenya kwetu. Hapa Kenya kuna Waislamu wangapi ambao wameshikwa wakaambiwa ni Al-Shabaab? Na kisha ni watu wangapi ambao wameenda kuvunja seli huko wakasema kuwa tukubali wenzetu washikwe, tunavunja hapa tunawatoa ili tuwakomboe, kwa kuwa ndio nini, ndio tumeambiwa hivyo, tusaidiane sisi Waislamu kwa Waislamu. Hao wanaongea hivyo kwenye majukwaa, kwenye maandamano, hawafanyi hapa Kenya hivyo kwa ndugu zao ambao wameshikwa. Kwa nini? Ukiuliza wanasema kwa hatuna uwezo. Hasa wewe hapa huna uwezo ndio sababu hukufanya. Tumekwambia sawa, Uislamu unasema kama una uwezo usifanye chochote. Mbona wale wengine ambao hawana uwezo unalazimishwa wafanye kile ambacho hawana uwezo? Kisha alafu unaanza kuwatusi, unaanza kuongea vibaya, unaanza kuwasema vibaya, na hali ya kuwa walichokishindwa wewe pia hapo umeshindwa kukifanya. Sasa hii ni fikra ambayo sisi tunaipinga, na wala mtu hafai kuanza kudai kuwa yeye ndio mwenye kusikia uchungu kuliko kila mtu. Kwa uchungu wake eti umemfanya mpaka aone kuwa wengine hawajafanya chochote, yeye ndiye anafanya chochote. Si ukweli, si ukweli. Na kisha sisi Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi tunajua ya kuwa Saudia inatafutwa na nchi nyingi ili tu hiyo serikali ianguke kwa sababu nyingi. Moja katika sababu hizo sisi tunaamini ya kuwa, na kisha wale makafiri wanaona kuwa chimbuko cha hawa Ahlus Sunna wal Jamaa ni Saudia. Sasa huko ndo kuna mzizi, tutafanyaje mpaka tufyeke? Sasa ina maana kuwa wewe ukianza kuona kuwa wale kila penye kuna fujo wajiingize, mwisho utapata kuwa utajikuta kwenye balaa ambayo kuna siku ile nchi labda itatawaliwa na hata mashia ama makhurafi, twende huko tuhiji, ufanyiwe vituko ambavyo hata hukudhania kuwa unaweza kufanyiwa. Kwa sababu gani? Yaani nchi ishaongozwa na watu ambao hawafai kabisa kuongoza nchi ile. Hasa haya ni mambo ambayo sisi tunaona kuwa Saudi ikiwa ina tahadhari kwa kutujiingiza katika kila balaa ambayo wakati mwingine inaweza kujikuta hao wenyewe kumbe ndio wamejipata kwenye balaa kubwa hata kuliko ya wenzao. Si makosa kuwa na tahadhari kama hizo, lakini wafanye kila ambacho pia wanaweza, wasiokuweza pia wasifanye. Na hapa tuzungumzie Saudia peke yake, tunazungumzia nchi zote za Kiarabu na za Kiislamu, ili ndio mtu asije akaanza kuona kuwa yeye ndio anafanya zaidi kuliko wengine na wale wengine hawafai kwa sababu hakuna walichokifanya, mama ambayo hayana maana kabisa. Kwa hiyo nasaha natoa kwa sababu tayari tushaanza kusikia mashaka kama hao wanawataja viongozi kwa ubaya, kwa kuwalaumu na mambo ambayo sisi tunaamini ya kuwa hawana uwezo kwa mambo hayo, lakini wanalazima eti wafanye mambo hayo. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.